Oho, mpaka Mwijaku ameweza kukubaliana na Diamond Platnumz mara baada ya msanii kutoka pale nchini Marekani Chrissbrown kuposti challenge akicheza wimbo wa kwake Diamond Platnumz, wimbo uitwao Komasava. Mwijaku alikwenda kuhakikisha katika page ya TikTok ama akaunti ya TikTok ya kwake Chrissbrown, je, ni kweli amecheza wimbo Diamond Platnumz Komasava? Na kweli amekuta kuwa Chrissbrown amecheza challenge ya wimbo Diamond Platnumz Komasava. Hivyo basi ameposti picha hii Mwijaku akiwa na Diamond Platnumz na kuandika maneno haya, mimi nayanukuu kama ambavyo Mwijaku ameandika. Kaandika hivi: kupitia hii picha unakumbuka nilichokwambia hapa juzi tu, akamtagi Diamond Platnumz, na leo unaona imewezekana kwa Chrissbrown. Sasa fanya kwa Jay-Z vile, fata maelekezo yangu sawa, ni mwendo wa DM tu na kutuma vipande, wataingia mtegoni. Good job Simba. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Mwijaku. Anasema kwamba kuna ushauri aliweza kumpatia Diamond Platnumz, hivyo ameufuata ushauri huo wa kwake, ndiyo maana Chrissbrown ameweza kucheza wimbo wake wa Komasava, na sasa anasema ya kuwa afanye vile vile alivyokwisha kumshauri ili Jay-Z acheze wimbo wake wa Komasava. Lakini pia akasema ya kwamba good job Simba, kwamba kazi nzuri Simba. Hakika Mwijaku, mtu ambaye anamponda kweli kweli Diamond Platnumz, ameamua kunyoosha mikono juu na kumvulia kofia Diamond Platnumz na kusema ya kuwa mwamba ashikiki, lakini yeye ndio aliyompa ushauri mpaka Chrissbrown akacheza challenge yake. Hayo ni maneno ya kwake Mwijaku, akiendelea kuchangamsha genge. Mtu ambaye hapendi genge lipoe, huyo ndio Mwijaku bwana. Ameweza kumsifia Diamond Platnumz. Hakika hii ni kubwa sana kwa Watanzania wengi, kwa sababu tunamfahamu kuwa Chrissbrown ni moja ya msanii mkubwa duniani na hilo alipingiki. Amefanikiwa hivyo. Itapendeza zaidi ikiwa Diamond Platnumz na Chrissbrown watafanya kitu katika wimbo huu wa Komasava. Pengine Mungu anaweza akasaidia ngoma hii ikawa nyimbo ya World Cup, kwa sababu watu wengi wameweza kuipigia chapuo, iwe nyimbo ya World Cup mnamo mwaka wa 2026. Haya bwana, yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.